Na kiwango cha samaki kimepungua pakubwa katika bwawa la Turkwel, hatua ambayo imeathiri pakubwa kiwango cha mapato cha familia nyingi zinazotegemea uvuvi katika kaunti ya West Pokot. Wavuvi hao wanasema uhaba huo umesababishwa na kupungua kwa kiwango cha maji katika bwawa hilo, kuwepo na wavuvi wengi, kukosa kuongezwa kwa idadi ya samaki wadogo, pamoja na mwezi kutokea kwa saa nyingi na kutoa mwanga mwingi ambao huathiri samaki.
Tunapanda hii.
Wakazi wengi katika kaunti hiyo walikuwa wameasi ufugaji na kugeukia uvuvi.
Lakini tamani ngete ka. Tamani ngete ni. Nyo kita machel weni cha wen nyo anger.
Umekula salmon? That's the most nutritious fish.
Mvua imekuwa kidogo, ndio sababu bahari imepunguka. Kwa hivyo hayo ndio inasababisha hata samaki kwa hii bahari inapunguka pia katika idadi ile ya kwanza. Lakini mvua ikiwa kubwa, maji haya ikijaa pomoni, samaki itajaa kabisa hii bahari na watu wa hapa wanaweza kusaidika.
Hii mwaka kuanzia kitu mwezi wa 6 hivi, mwezi wa 5, mwezi wa 4, maji imeteremka sana, na tunahofia kwamba hii maji ikiteremka hivyo samaki wanapotea. Saa hizi samaki wenye tunawavua ni samaki chache kwa sababu ya upungufu wa maji, na hii damu ikikauka hakuna biashara yoyote Ritinga hapa kenye tunaweza jisaidia nayo. Bahari hapa pia ndio tunategemea. Hapa hivi ni mawe, hakuna mahali tunalima, hatupandi mahindi, hatupandi chochote. Hiyo ndio chakula yetu, ndio school fees.
Mbala mwezi ikiaka sana, samaki hazipatikani kulingana na mwezi vile inaaka. Hata mchana hapa samaki zinatembea usiku. Na mbala mwezi ikiaka iko inafanana na mchana, zinajificha kwenye mawe. Sasa lazima maji vile imejaa, kuna mawe makubwa makubwa kwenye hii ziwa yenye samaki zinajificha ficha ndani. Na vile maji imejaa mpaka kwa vichakani.